Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ipo katika kipengele chake cha JAHARA sehemu ya kwanza, na siku hii ya leo tutazungumzia mada ya uwekezaji, ambapo tupo na mgeni wetu Joyce Shundi ambaye ni afisa uhamasishaji katika ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha uwekezaji, ambapo siku hii tutazungumzia mada ambayo inasema uhamasishaji uwekezaji nchini. Jina langu ni Asia Humudi, ungana nami hapa mwanzo mpaka tutakapofikia tamati. Karibu Joyce katika studio za Mlimani TV.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, labda unaweza kujitambulisha kidogo, mtu ambaye hakufahamu ajue ambapo unapotokea pia.
Na ninaitwa Joyce Shundi, ni afisa wa uhamasishaji uwekezaji mkuu katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Ninatokea idara ya uhamasishaji uwekezaji. Asante.
Sawa, labda tuende tu moja kwa moja katika mada yetu. Leo tunazungumzia mada ambayo inasema uhamasishaji uwekezaji nchini. Labda tuanze na swali la kwanza kwa ambaye hajui nini maana ya uwekezaji, lakini pia mwekezaji ni nani?
Mwekezaji ni mtu yoyote ambaye ataweka mtaji wake kwa lengo la kupata faida. Hapa nina maana kwamba mtu anaweza kuwekeza pesa zake labda kwa kuanzisha kiwanda, au mtu anaweza kuwekeza pesa zake kwa kujenga majengo kwa lengo la baadaye la kuweza kupata faida. Kwa maana ya kwa mfano mtu akiwekeza kiwanda atazalisha bidhaa, zile bidhaa ataziuza na atapata faida. Au mtu anaweza kuwekeza fedha zake kwa kuweka kwenye kuchimba labda madini, akishapata madini atayauza, atapata faida. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya uwekezaji. Kwa hiyo kuna level za uwekezaji pia. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwekeza fedha kidogo, mwingine anaweza kuwekeza fedha nyingi na au fedha za kati, au anaweza kuwekeza hata fedha chache. Yaani inategemeana na levels. Kwa hiyo hiyo ndio uwekezaji kwa lengo kubwa hasa la kuweza kupata faida.
Sawa. Kwa mwekezaji ni yule ambaye anawekeza pesa yake sehemu yoyote ile, lakini kwa lengo lake aweze kupata faida.
Ndiyo, faida, yeah.
Sawa. Labda wewe umesema ni afisa kutoka katika kitengo cha uwekezaji nchini, yani Tanzania Investment Center.
Ndiyo.
Labda katika kituo chenu nyinyi mnakuwa shughuli gani hasa ambazo mnahusika nazo katika kituo chenu cha uwekezaji?
Kwa mujibu, labda kwanza nielezee pia kabla sijajibu hilo swali, nielezee zaidi kwa muktadha wa kituo cha uwekezaji, labda mwekezaji ni nani, ili labda watu waweze kuelewa. Kulingana na sheria yetu, sheria ambayo ndio inaongoza shughuli za kituo, sheria namba 26 ya mwaka 1997 ambayo ndio inaanzisha kituo cha uwekezaji. Katika kifungu cha pili imeelezea wawekezaji ambao wanahudumiwa na kituo. Wawekezaji hao ni wako wa aina mbili. Kuna wawekezaji ambao wa Kitanzania ambao wao watawekeza mtaji ambao una thamani ya dola 100,000. Na mwekezaji wa aina ya pili ni yule ambaye anawekeza mtaji kuanzia dola 500,000. Hapa ninazungumzia wawekezaji wa kigeni au wale ambao wameingia ubia na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Hapo ndio tunawaita ni wawekezaji kwa muktadha wa kituo cha uwekezaji. Sasa ukija kwenye swala ambalo umeniuliza, kituo cha uwekezaji kulingana na sheria hiyo hiyo imeipa kituo majukumu mbalimbali ambayo tunaweza sisi kuyaweka katika kama majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kuhamasisha uwekezaji nchini, na jukumu la pili ni kuwawezesha au wawekezaji, yani kuwahudumia wawekezaji, na jukumu la tatu ni la kuishauri serikali kuhusiana na masuala mbalimbali ya uwekezaji. Kwa hiyo kwa shughuli ambazo tunazozifanya, idara pia katika kituo cha uwekezaji limejikita kushughulikia hayo majukumu mengine matatu ambayo nimeyataja. Kwa hiyo kwa mfano kwenye swala la kuhamasisha uwekezaji, moja ya shughuli ni kama ambayo tunaifanya sasa hivi ya kuweza kuwaelezea wananchi fursa zilizopo nchini, kuandaa makongamano ambayo tunayaandaa kwa ajili ya kuhamasisha.
Na kueleza vivutio ambavyo vinatolewa na serikali kwa ajili mtu ambapo atawekeza nchini atapewa vivutio gani. Yeah.
Lakini pia mtazamaji anataka afahamu, labda umesema kwamba kuna uwekezaji wa aina mbili, si ndio?
Ndiyo.
Ehe, labda tunaweza ukatuelezea uwekezaji unakuwa upoje?
Kwa kulingana na sheria nimesema wao wawekezaji wa aina mbili ambao wana kama kituo, yani wawekezaji wa aina mbili kama kituo, kwa maana ya kituo kimepewa mamlaka ya kusajili miradi ya uwekezaji. Kwa hiyo mtaji ambao mtu ataweka atakaouwekeza nchini ndio huo uko aina mbili, yani unaanzia kiwango hicho. Lakini wawekezaji kwa TIC wako wawekezaji wa kawaida ambao ndio hao nimesema mitaji yao inaanzia dola 500,000 kwa kampuni la kigeni na dola 100,000 kwa mwekezaji Mtanzania. Lakini pia tunao wawekezaji pia wengine ambao wanaitwa wawekezaji mahiri. Wawekezaji hawa ni wale ambao wanaanzia kwa kampuni ambalo linamilikiwa na Watanzania, litaanzia dola milioni 20 na mwekezaji mgeni ataanzia dola milioni 50. Ndio huyo ataitwa mwekezaji mahiri. Lakini ili uweze kuwa mwekezaji mahiri sasa, utatakiwa kwanza wewe uwe umewekeza kiwango hicho cha mtaji, lakini pia tunataka kuona uwekezaji wako unaleta teknolojia gani mpya nchini, yani ni tofauti na teknolojia nyingine ambazo zilizokuwepo, inabidi uelezee. Lakini pia kingine tutataka kuona utaleta ajira kiasi gani, au kutokana na mradi wako huo utaleta faida kiasi gani, kwa maana ya mauzo ya nje ya nchi, utaleta dola kiasi gani, yani foreign exchange itakuwa generated kiasi gani kutokana na mradi wako. Kwa hiyo tunataka tuone hivyo ndio vigezo ambavyo utatuelezea. Lakini pia utawekeza huo mtaji wako, tunataka tuone umewekeza. Na ili uweze kufikia hiyo hatua ya kuitwa kwamba wewe ni mwekezaji mahiri, utaanza kwanza kuwekeza na tutakuja kuthibitisha, na baada ya kuthibitisha ndipo utakapopewa hiyo status ya kuwa mwekezaji mahiri.
Sawa. Kwa hiyo umezungumzia aina za uwekezaji kwamba zipo mbili, si ndio? Kwamba kuna uwekezaji wa ndani lakini pia uwekezaji wa nje, ambapo mwekezaji Mtanzania anatakiwa aanzie dola 100,000, lakini wa kigeni 500,000.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia kuna aina nyingine ya uwekezaji ambao ni uwekezaji mahiri, ambayo mwekezaji mahiri wa ndani anatakiwa aanzie dola milioni 20, lakini wa nje anatakiwa aanzie dola milioni 50, ambapo tunaangalia na vigezo vyake pia, ambapo kigezo kimoja umesema kwamba awe amejua kuvumbua teknolojia, ndo ambaye atakuwepo, ataweza kuhusika yeye au kuonekana yeye kama mwekezaji mahiri.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sawa, lakini pia labda mtazamaji anataka kuelewa fursa ambazo nyinyi mnaziwekea sasa, fursa za uwekezaji katika kituo chenu, labda sheria gani au vigezo gani vitakavyoweza kumfanya mtu sasa aonekane kama yeye ni mwekezaji.
Aha. Nilisema awali kwamba sisi kituo cha uwekezaji tunasajili miradi ya wawekezaji. Ili uweze kufikia, uweze kusajiliwa na kituo, kuna vigezo vimewekwa. Kigezo cha kwanza ambacho utatakiwa uwe nacho, kwanza ni kigezo cha huo mtaji. Kama nilivyokuwa nimesema, mtaji wako kama ni mwekezaji Mtanzania, lazima mtaji wake tuone ni dola 100,000. Na ningependa hapa kufafanua kwenye hili swala la mtaji. Unapokuja kusajili mradi wako, sio lazima uwe na mtaji wote huo. Unapoanza, sio lazima uwe na mtaji wote, isipokuwa utatueleza wewe baada ya miaka labda 3 utafikishaje huo mtaji, au miaka 5, miaka 6, inategemeana na hatua na hatua ya uwekezaji wako. Kwa maana kwamba labda mimi ninapoanza uwekezaji wangu huu kwa Mtanzania, labda nitakuwa na dola labda 200,000 au 300,000. Na hizi dola 200,000 300,000 zitakuwa labda nitaanzisha labda ujenzi wa ghala langu au ujenzi wa kiwanda. Kwa hiyo katika ile majengo nitakayoanzia nayo labda atakuwa na thamana hii.
Alafu baadaye nitakuja kuweka mashine labda mle, hizi mashine zitakuwa zina thamani hii. Labda nitakuja niweke labda vitu mbalimbali, nitaleta labda let's say nitakuwa na mimi mwenyewe ninaanza na pesa kiasi hichi. Kwa hiyo vitu hivyo ndio tunaviita kama ndio mtaji unaowekwa pale. Kwa hiyo utatuambia sasa, kwa mwaka wa kwanza nitakuwa nimewekeza kiasi hichi, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka mwisho wa ule, yani mwisho wa utekelezaji wa mradi wako, kabla hujaanza kupata faida au kabla hujaanza uzalishaji. Hicho ndio cha kwanza. Kwanza ni kigezo cha kuwa na mtaji huo. Kigezo cha pili, tutataka utuonyeshe kama una hela za kuanza utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo utatakiwa uvionyeshe kwenye yale maombi yako ya kusajili mradi, utatakiwa uweke benki statement ya kuonyesha ambako kwamba hiyo benki statement ituonyeshe kwamba angalau hiyo akaunti yako ina hela kiasi fulani, angalau hata 20% ya hiyo hela ambayo unawekeza. Kingine tutataka utuonyeshe kwamba unayo ardhi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba ardhi ndio sehemu ambayo unaweza kuwekeza mtaji. Kwa hiyo unaweza ukawa una ardhi ama umekodisha ardhi ama unayo ya kwako. Kwa hiyo utatakiwa uambatanishe ile hati ya hiyo ardhi. Kama huna basi, au labda umekodisha labda jengo. Kuna wengine wanakuja na mitaji yao, hawataki kujenga, wanakodisha tu jengo, wanafunga mashine zao, wanaendelea na uzalishaji. Kwa hiyo hii inamaanisha kwa wale wanafanya kiwanda. Kwa hiyo utatakiwa uambatanishe mkataba wa upangishaji usiopungua miaka 3. Kingine tutataka utuandikie andiko la mradi, unafanya nini, vitu gani unafanya, na kwa hiyo utatuonyesha kwenye ile mwanzoni kwamba hiyo hela utaifikia kwa kiasi gani, yani huo mtaji wako utaongeza kwa kiasi gani. Alafu vile vile utatuonyesha mapato yatakayopatikana, ajira ambayo utazalisha pale na vitu kama hivyo ambavyo tunataka kuviona. Na kama hiyo nilivyokuwa nasema, ulikuwa unazungumzia kuhusu teknolojia, utaleta teknolojia gani ambayo utaileta na vitu kama hivyo. Kingine utatakiwa pia upate uthibitisho kutoka bodi ya wakurugenzi wako kwamba wanaruhusu wewe kuja kusajili mradi wako kituo cha uwekezaji. Na hili ni muhimu kwa sababu kuna baadhi ya wakurugenzi anatumia hiyo fursa ya kuja kusajili mradi pale kituo cha uwekezaji, lakini kutokana na kwamba baada ya kusajili mradi, kumbuka, utapewa ule mradi unapewa cheti cha vivutio ambavyo ukishapewa cheti cha vivutio ina maana kwamba utapewa pia vivutio ambavyo ni vinavyohusiana na misamaha ya kodi na vivutio ambavyo havihusiani na misamaha ya kodi. Kwa hiyo wakurugenzi wengine wanatumia hiyo fursa ya kuja kusajili ule mradi pale bila kupata ridhaa ya bodi ya wakurugenzi wa hiyo kampuni, halafu anatumia vile vigezo, vile vivutio anavyopewa, anaenda tena kuviweka kama ni gharama kwenye kampuni. Kwa hiyo anafaidika. Wengine wanatumia hiyo. Kwa sisi tunataka tupate ile approval kutoka kwa bodi ya wakurugenzi kwamba huu mradi bodi ya wakurugenzi imekaa imekubaliana kwamba mradi wetu tuje tusajili kituo cha uwekezaji. Na kingine ni kwamba tutataka pia huo mradi ufanyike kwenye kampuni. Kwa hiyo kama unavyoona nisema kwamba bodi ya wakurugenzi itoe ridhaa, lakini kwa hiyo tutataka uambatanishe taarifa za hiyo kampuni yako. Kwa hiyo kampuni inaweza ikawa na miradi mingi, lakini kampuni moja inaweza ikawa na miradi mingi inayosajili kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo kila mradi kama itasajili kila mradi, kila mradi utapewa cheti cha vivutio kutokana na kwamba kila mradi ni independent, yani kwamba ni tofauti. Kwa hiyo kampuni moja inaweza kusajili. Kwa hiyo tutataka uambatanishe na taarifa za kampuni yako. Hii ni pamoja na certificate of incorporation, ni pamoja na kwa sababu kampuni lazima isajiliwe na TRA. Kwa hiyo utaambatanisha na cheti cha usajili wa TRA kwamba wewe ni mlipa kodi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo Mtu anatakiwa pia usajili, lakini kuna malipo ambayo mtu ili aweze kusajiliwa anatakiwa alipe. Anatakiwa alipe $1,100. Ile $1,000 katika hizo ni kwa ajili ya kile cheti ambacho tutakupatia kwenye mradi wako. $1,000 ni kwa ajili ya kutumia huduma za kituo, kwa sababu tunazo huduma za mahali pamoja.
Labda baada ya kuangalia hivyo vigezo ambavyo mtu anatakiwa awe navyo ili ahesabike kama mwekezaji, lakini nyinyi kama Kituo cha Uwekezaji Tanzania au Tanzania Investment Center, mnajivunia nini mpaka sasa katika malengo yenu yote na hivyo vigezo ambavyo mmeweka ili mwekezaji awepo, si ndio? Labda mnajivunia nini katika kuweka malengo yenu kuyafikia, mnajivunia nini hadi sasa hivi?
Katika kujivunia, tunajivunia vitu vingi. Kwa kweli tunajivunia vitu vingi. Kitu cha kwanza ambacho tunajivunia sisi tumeweza kutangaza fursa nyingi zilizopo hapa nchini, fursa za uwekezaji. Tumetangaza kimataifa, tumetangaza kitaifa. Kwa hiyo wananchi wanapata uelewa, tunajitangaza. Kwa hiyo kutokana na hilo watu wanakuja kuwekeza nchini. Sasa hivi tunatangaza fursa zetu nje ya nchi ili watu waje wawekeze hapa nchini. Na kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kutokana na kujitangaza, kutangaza fursa, kuna uwekezaji mkubwa umefanyika nchini. Labda ninaweza kusema kwamba kutokana na uwekezaji huo, ajira nyingi imepatikana kutokana na hiyo miradi. Kwa mfano ninaweza kusema kwamba katika kipindi cha miaka 3 tu, tumeweza kuweka ajira kama 136,908. Hii inatokana na miradi ambayo ilikuwa imesajiliwa ambayo ni kama miradi 887 mpaka August. Katika miaka mitatu kuanzia 2018 mpaka sasa hivi kama miradi 800 hivi imesajiliwa. Kwa hiyo hizo ni takwimu za hapa tu, lakini tukiangalia mpaka nyuma huko ni miradi mingi sana imesajiliwa. Kwa hiyo na ajira nyingi tu imetokana na hiyo miradi. Kingine sisi tunajivunia kwamba mitaji mingi imewekezwa. Kwa hiyo kwa maana kwamba wetu wengi wameleta fedha zao kuwekeza nchini. Kwa hiyo tumeleta pia fedha za kigeni kutokana na hilo, lakini pia kutokana na hiyo mitaji ambayo imewekwa ni kwamba kuna fedha za kigeni zinapatikana kutokana na mauzo. Kwa hiyo sisi pia tunajivunia kwamba sisi kama kituo tunachangia kwenye pato la taifa kwa ile swala zima la kuweza mitaji inayoingizwa nchini, swala zima la vitu vinavyouzwa nje ya nchi, katika swala zima la kuleta ajira, hivyo vyote teknolojia mpya zinaingizwa katika ile miradi ambayo inasajiliwa katika kituo. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa kuwepo kwa kweli katika tasnia nzima ya masuala ya kuhamasisha uwekezaji.
Kwa hiyo katika umuhimu ambao mnajivunia sana ni ule wa kuongeza kipato katika pato la taifa, si ndio?
Asante. Ndiyo. Ndiyo.
Sawa, mtazamaji, nikukumbushe tu kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwepo katika kipengele cha JAHARA sehemu ya kwanza, na siku hii ya leo tupo na afisa uhamasishaji uwekezaji kutoka katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania, na tunazungumzia mada inayosema uhamasishaji uwekezaji nchini. Labda afisa, tumalizie na swali la mwisho. Unasema kila kitu kinakuwa kina vikwazo, hakuna kitu kizuri ambacho hakina changamoto, ambacho hampitii changamoto. Labda nyinyi kama nyinyi Kituo cha Uwekezaji, tena haswa katika kipindi hiki cha mlipuko wa corona, labda mmekuwa mkipitia changamoto gani?
Changamoto ambayo tunapitia ni kama ambavyo mataifa mengine yanapata. Swala zima la uwekezaji hili nalo pia limekumbwa kutokana na kwamba watu sasa zile shughuli za kuwekeza mtu anakuwa anapunguza, na sisi pia baadhi ya wawekezaji kutoka, yani kiwango cha uwekezaji pia kimepungua. Kwa mfano ukilinganisha mwaka 2019 tuliweza kusajili miradi 269, lakini kwa mwaka 2020 kidogo kile kiwango kimepungua. Tumerekodi miradi kama 208 hivi. Sasa unaona kwamba ilikuwa imepungua, na hii inatokana na kwamba baadhi ya wawekezaji wetu labda kutoka nje, kutokana na janga hili Hawakuweza labda kufika nchini, kwa sababu wengine anawekeza anataka kuja kuona mtaji wake anawekeza wapi. Sasa hii restriction pia, ili zuio la watu kutoka nchi moja kwenda nyingine pia nalo limetuathiri sisi pia kama kituo.
Sawa, labda hapo hapo uliposema kwamba katika hizo changamoto mojawapo ni kwamba imepunguza sana labda ule uwezekanaji wa watu kuwekeza, si ndio?
Kwa hiyo
Labda wito wako kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, ambao kwa sababu ugonjwa wa corona bado upo, si ndio?
ndio.
Na changamoto mojawapo umesema ni kwamba imepunguza ule wito wa uwekezaji. Labda wito wako kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa sasa.
Mimi wito wangu ni kwamba ni kutokana na kwamba na hizi changamoto, sisi kama Watanzania pia tuna fursa za kuwekeza. Tuna fursa za kuwekeza kwa maana kwamba sio lazima atoke mgeni kutoka nje. Sisi wenyewe Watanzania pia tunao hizo fursa. Fursa ziko nyingi sana. Sikupata nafasi ya kuzitaja, lakini fursa ziko nyingi. Lakini pia tuna fursa pia ya kuwekeza katika ule mnyororo mzima wa uwekezaji. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba sio lazima uwe na kiwango kikubwa cha kuweza kusajili mradi wako kituo cha uwekezaji. Lakini kwa namna moja au nyingine unaweza ukashiriki katika uwekezaji kwa kiwango hicho ambacho unacho. Kwa maana ya kuweza labda kama ni mkulima, kulima yale mazao ambao labda yanatakiwa kwenye viwanda, ambavyo viwanda vikubwa, hapo pia utakuwa unashiriki kwenye uwekezaji. Labda kama wewe ni unafuga kuku, kwa hiyo unaweza ukashiriki katika uwekezaji kwa maana ya kwamba unaweza ukawauzia wale ambao labda wamewekeza kwenye viwanda vya kuku, na kwa hiyo kwa ile standard. Kwa hiyo kwenye ule mnyororo mzima unaweza ukajiweka hapo. Kwa hiyo sio lazima uwe na kiwango kikubwa, lakini tunahamasisha sana kwamba Watanzania wote tuweze kushiriki katika uwekezaji.
Sawa. Afisa anasema kwamba kitu kimoja ambacho unatakiwa ni kujitoa wewe muhanga na kushiriki katika swala zima la uwekezaji. Hata kama hauna mradi mkubwa au hauna hela kubwa kuanza mtaji huo, lakini pia unatakiwa uanzie mtaji huo huo kwa sababu baadaye unakuja unakuwa. Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya JAHARA sehemu ya kwanza, ambapo tulikuwa na afisa uhamasishaji uwekezaji mkuu kutoka katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania, na tulikuwa tunazungumzia mada inayosema uhamasishaji uwekezaji nchini, ambapo kauli mbiu ilikuwa inasema tunarahisisha uwekezaji. Jina langu ni Asia Humud. Asante.
Asante sana.
Karibu tena katika studio za Mlimani TV.
Asante sana, tunashukuru.